Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khair khalqillahi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na vipindi vyetu vya muhadhara, ikiwa leo ni siku ya pili, na kutokamana na ushauri wa baadhi ya ndugu hapa, wameshauri kwamba tumalizie kilichobakia katika muhadhara wa jana, kwa sababu siku ya jana hatukumaliza kutokana na wakati kama ambavyo nyinyi wenyewe mliona. Kwa hiyo akawa mmoja wetu ameshauri kwamba itakuwa ni vyema kama tutamalizia. Kwa hiyo tukakubaliana hilo, na ndilo ambalo linafanyika hapa sasa. Sehemu ambayo tutaisoma kwa wakati huu na kuimalizia ni kuanzia tulipoishia, ambako kunaelezea namna gani mtu ataweza kujikinga na uchawi na shari zote, uchawi na shari zote, lakini pia namna gani ambapo mtu ataweza kujiondoshea uchawi, yani aisha rogwa tayari. Kwa hiyo afanyeje ili aondokane na hayo matatizo. Lakini mwisho wa mwisho kabisa kutakuwa kuna usia ambao ameutoa Sheikh Ibn Baz, Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala. Yaqulu rahimahullah, wa qad shara'a Allah subhanahu li'ibadihi ma yattaquna bihi sharra as-sihr qabla wuqu'ihi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika sheria ya Uislamu mambo ambayo Muislamu anayatumia kama kinga ya kujikinga na shari za uchawi kabla hujampata. Na wanasema kwamba alwiqaya afdalu min alilaj, kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Ina maana ukishaugua basi itakuchukua gharama sana kujitibu yale maradhi, na kuondosha maradhi kunatumia gharama, kunatumia muda tofauti kama ungeyazuia yale maradhi. Ima uyazuie kabla hajawa makubwa ukayawahi, au uyawekee kizuizi kabla hajakufika kabisa. Kwa sababu hata wanachuoni wakubwa wa tiba, ambaye ni namkusudia hapa al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anazungumzia swala la tiba, kutibu maradhi haya ya uchawi na mengineyo, kwamba dawa huwa inatumika kwa kiwango cha maradhi yaliyomwathiri mtu. Kama unavyoona kwamba ukienda hospitali na wanataka uwaelezee historia ya alhamdulillah, historia ya maradhi yako. Ukiwaambia kwamba mimi huwa na kitu ninakisikia hapa kama kina choma choma hapa kwenye chembe moyo, wanakwambia unakisikia katika wakati gani? Nyakati za asubuhi. Tatizo hili limekuanza lini? Na kama miezi mitatu. Basi wanashajua kwamba huyu dawa yake inabidi iwe hivi na hivi na hivi. Lakini ukimwambia hili ni tatizo ninalo na miaka karibia 10 hivi, unategemea tiba yake itakuwaje? Ni ya siku mbili tatu? Watakupa dozi ya miezi mitatu, minne, mitano, taratibu taratibu, alafu kunakuwa unawapa mrejesho kama ile hali inaenda vipi. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anaelezea tiba zote ziko hivyo. Katika upande wa kutibu maradhi ya nafsi, kuondosha matatizo. Kwa mfano mtu ana tatizo la uchoyo katika moyo wake, anataka liondoke lile tatizo la uchoyo, awe ni mtu mkarimu, haliondoki tatizo hilo haraka, lazima asuguane na moyo wake. Lakini mfano mtu ambaye yeye kuswali kwake ni tabu, anapata tabu kuswali, usifikiri kwamba utampa mawaidha siku moja kisha ataanza kudumu katika swala. Hapana, lazima atakuwa anakuja anaswali, mara akategea swala mbili, mara akahudhuria moja, akapotea, hivyo hivyo. Mwisho wa siku anafanyaje? Anaswali.
Au mtu alizoea kunywa pombe au alizoea kuvuta sigara, hausifikiri kwamba ataacha haraka hivi. Si rahisi, si rahisi. Atajikuta anarudi kidogo, kwa sababu nafsi ilivyo huwa ni ngumu sana kuacha kitu ambacho amekizoea. Na nyie mna hata maradhi hivyo hivyo ni magumu sana kutoka katika mwili baada ya kuwa ameshazoea ule mwili, ni vigumu sana kutoka. Ana mashaitani hivyo hivyo, yakiwa ameshamkaa mtu au uchawi umemkaa katika mwili wa mtu muda mrefu, basi pia hata utoaji wake unahitaji nguvu ya ziada. Kwa hili ni jambo linatakiwa mtu alifahamu mapema sana, ili asije akaona kwamba anategemea kwamba akisema tu a'udhu bi kalimati llahi au akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, pamoja kwamba hii dua ni dua ya kujikinga na maradhi kabla hajakupata. Mfano dua nyingine labda mtu kusema kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, maana hii inaondosha uchawi. Sawa, kama mtu umemsibu, kama huo uchawi unao muda mrefu, miaka ni miaka mingi unao mwilini mwako, si rahisi kuondoka haraka, kwa sababu wenyewe unataka ubaki na tayari una wale mahudamu ambao wanahudumia uchawi, kwa sababu hao mashaitani walivyo, wakikuwekea uchawi wanausimamia ule uchawi wao ubaki mwilini, wanakuwepo wanaulea, ukipungua wanauzidisha. Ukisoma sana Qur'ani unadhoofika ule uchawi. Kwa hiyo yule shetani anatafuta mbinu ya kuongezea nguvu ule uchawi uendelee. Kwa mnakuwa mnapambana hapo na adui, unakuwa huko peke yako, unakuwa unapambana na nani? Na shetani. Kwa hiyo yule mwenye subira ndiye atakayeshinda. Allah anasema wabashiri sabirin. Mnakumbuka kisa cha Nabiullah Ayub, idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab, si ndivyo? Ayub alayhi salam pindi alipomuita Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Mola wake kwamba shaitani amemsibu kwa mateso na adhabu, maradhi yani. Shetani alimsababishia maradhi Nabiullah Ayub, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtibu, amponyeshe. Allah subhanahu wa ta'ala akampa dawa, akamwambia urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, sawa, mpaka mwisho. Lakini mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumpa shifa Ayubu alayhi salam amesemaje? Alisemaje? Kwa sababu gani alimpa shifa? Anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Naam. Allah anasema inna wajadnahu sabira, sisi tumemkuta Ayubu akiwa ni nani? Ana subira. Innahu awwab, hakika yeye ni mrejeaji, anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia madhambi yake na nini na nini. Kwa hiyo sababu kubwa ya mtu kujitibu maradhi yoyote yale, yoyote yale, anatakiwa awe na nini? Na subira. Anatakiwa awe na subira. Dawa kubwa ya maradhi ya kutibu maradhi ni subira. Unapoenda kwa daktari akakwambia tumia hii dawa mwezi mzima, tumia dawa mwezi mzima. Utakapoona umeanza kupata nafuu nafuu, watu wagonjwa wengi wako hivyo. Akishapata nafuu nafuu, sababu dawa huwa haipendwi. Dawa anaweka wapi? Kando. Shapona bana mimi. Inakuwa ni sababu ya ile maradhi kurejea kwa mbinu nyingine. Huu mwili Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba una uwezo wenyewe kupambana na maradhi wenyewe kama ulivyo. Itakapofikia zile wanaziita cells, si white blood cells, ambazo ndo zinafanya kazi ya kupambana na maradhi, zimedhoofika, sawa. Unapewa dawa ambayo itashirikiana na hizo cells za mwili kupambana na yale maradhi. Zile dawa zinaziongezea zile nguvu, sawa, inapambana na yale maradhi taratibu taratibu taratibu. Lakini kama ni virusi ambao vimo ndani ya ule mwili, ima ni virusi au ni bakteria, wao wanakuwa wanaisoma ile dawa na wao pia, kwa sababu jua kabisa kabla yale maradhi hayajaingia mwilini yalikutana na kinga, lakini wale wadudu waliisoma ile kinga wakaijua namna ya kuipiku, ya kuizidia mpaka wakauathiri ule mwili. Kwa utakapotumia dawa Umeongeza nguvu ya kupambana na yale maradhi, yale maradhi yanadhoofika. Lakini kipindi yanadhoofika huwa yanachukua mafunzo fulani ya kutaka kupambana. Yaani sio kwamba yanadhoofika tu moja kwa moja, yanakuwa yanadhoofika huku yanapambana. Sawa? Ni kama vile wanavyosema mtu anakufa kisabuni. Sio ile sabuni mpaka inaisha. Sio vizuri. Kwa hiyo hata yale maradhi yenyewe yanakuwa hivyo hivyo mwilini. Na mfano wa rahisi kwa maradhi ni fungus. Ukisikia kwamba fungus sugu, ukinywa dawa uponi. Kwa nini? Wewe ni mtu ambaye hutumii dawa kwa utaratibu, unakunywa dawa unaacha. Kwa yale maradhi yanafifia, utakapoacha dawa yanaanza kuinuka tena, yanainuka, yanakuwa sugu. Inafika kipindi unakunywa zile dawa wala hazisaidii. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima uwe na nini? Na subira. Anayetibu ni nani? Hivi hizi ni sababu tu, tunaelezea hizi ni sababu, lakini Allah mwenyewe anataka mtu awe na nini? Na subira, kwa sababu yeye anakupa mtihani huu ili uwe na subira. Sisi asubuhi tumesoma subira hapa, as-sabru ala aqdari llahi almu'lima, ndio katika upande wa maradhi. Ukiwa na subira khalas, Allah shaona subira yako na nia yake ilikuwa ni subira, khalas anakuponyesha. Mmesoma, mnakijua kisa cha Nabiullah Ayub, Nabiullah Ibrahim alayhi salam cha kumchinja mwanae, si mnakijua? Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani Nabiullah Ibrahim amchinje mwanae. Lengo lilikuwa ni nini? Ibrahim alayhi salam ni Khalilullah. Al-Khalil ni kipenzi wa ndani, hakuna anaingia, hashirikiani na mtu katika mapenzi pale. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam alikuwa Allah kamfanya ndio kipenzi wake wa ndani sana. Sasa alikaa muda mrefu mpaka amekuwa mtu mzima hajapata mtoto. Akamwomba Allah ampe mtoto. Na inafahamika mtu anapokuwa amehangaika sana kutafuta dawa, miaka imekwenda, apate mtoto, mwisho wa siku anapata mtoto, umri ushakuwa mkubwa. Hivi mnasemaje mapenzi? Ana mapenzi kiasi gani huyu mtu na mtoto wake? Si makubwa sana? Sana sana sana. Kwa Ibrahimu alayhi salam alikuwa anampenda sana Ismail, mtoto wa kipekee ambaye kampata baada ya muda mrefu. Alikuwa anampenda sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akataka ampe mtihani Ibrahim, apime yale mapenzi. Hivi Ibrahim huyu ambaye nimemfanya kuwa ni khalili wangu, tayari amekwisha ingiza kipenzi kingine kinachogawana haya mapenzi kati yangu mimi na yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akampa Ibrahim mtihani, akamotesha kwamba anamchinja nani? Mwanae. Ikawa hiyo ni amri sasa, amchinje mwanae, kipenzi huyo, mtoto kipenzi wa pekee ambaye umemuomba Allah akupe, alafu leo hii anakuambia umchinje, inakuwaje hapo? Sasa Ibrahimu alayhi salam akamwambia mwanae, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, ewe mwanangu, hakika mimi nimeota kwamba ninakuchinja, na ndoto za manabii ni wahi. Sasa mwanangu, wewe tazama, unaonaje katika hilo? Mtoto kwa sababu ni mtoto mwema na ni mcha Mungu, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu fanya kile unachoamrishwa. Lakini usifikiri kwamba anayepata tabu ni mtoto hapa eh? Subira ya mtoto kwa kufanyiwa amri ya Allah ni nyingine, na subira ya baba ya kutekeleza ile amri ni kitu kingine. Sielewana vizuri? Na huu mfano utakuwa uchukue wewe ukiwa na mama yako. Mama yako anaweza kukwambia, mwanangu, usiende kufanya kazi za uvuvi. Anakuhofia kwamba ashasikia matukio kule. Umeona? Matukio watu wanaenda kuvua samaki kule, wanaingia wanazama, wanapotea. Mama yule namuuma. Lakini wewe unamliwaza mama yako, unamwambia mama, usijali, mimi nitajitahidi kuchukua tahadhari na nitafanyia kazi yale mambo ambayo unanitahadharisha. Yaani unamliwaza. Umeona? Na unajitahidi kumfanyia mama kila kitu ili mradi aridhike. Sio vizuri? Kwa yeye Allah baba pale ana maumivu zaidi ya wewe maumivu uliokuwa nayo kwake. Kwa hiyo kumkubalia yeye jambo lake inaweza kuwa ni rahisi kuliko yeye kulifanyaje? Kulitekeleza. Sio tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mtoto akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar Satajiduni insha Allah minas sabirin, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta mimi insha Allah katika wanaosubiri, nitafanya subira. Basi Ibrahimu alayhi salam akamchukua mwanae akamgeuza. Allah anasema falamma inasemaje? Falamma aslama fatallahu fa'awa, falamma aslama watallahu liljabin, pindi walipojisalimisha wote wawili, yani baba na mwanae, katika amri ya nani? Ya Allah. Lengo la Allah lilikuwa ni nini hapo? Ni kuonesha mapenzi yake. Anamtanguliza nani katika mapenzi? Anamtanguliza mimi Mola wake au atatanguliza mapenzi ya mwanae? Anataka Allah apime mapenzi ya Ibrahim kwa nani? Kwa Allah. Je, huyu mwanae atayaingilia mapenzi haya au vipi? Kwa hiyo Allah anasema falamma aslama, yani pindi walipojisalimisha kwenye amri yangu wote wawili, watallahu liljabin, akamgeuza, yani akamgeuzia paji katika paji la uso, akaangalia hivi. Hii asimwangalie usoni, sababu hata anaweza kumhurumia. Unasema kwamba ukitaka kumchinja nyani usimwangalie usoni, kwa sababu nyani anafanana na mtu. Unaweza ukafikiri unamchinja mwanadamu mwenzako, ukachinja kumchinja. Kwa hiyo sasa akamgeuzia huku chini ili amchinje. Allah anasema fanadainahu ya Ibrahim, fanadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, qad saddaqta ar-ru'ya. Tukamuita, Allah akamtuma malaika akamwambia Ibrahim kwamba wewe tayari umeishaisadikisha ndoto. Allah anaendelea anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia ya kichinjwa kikubwa. Kwa hiyo badala ya kumchinja mwanao, chinja huyu kondoo. Sasa kwa nini Ibrahimu hakuachwa amchinje mwanae? Kwa nini? Kwa nini? Lengo lilikuwa shatimia, si ndivyo eh? Lengo lilikuwa shatimia, lengo la kupima mapenzi. Kumbe basi haina haja ya kumchinja. Hivi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea mtihani, anataka aangalie tu subira yako. Akishaona umefanya subira, basi anapitisha jambo lake. Na nyinyi chunguzeni, mara nyingi mtu anaweza akaumwa maradhi akamsumbua muda mrefu sana, katumia dawa, katumia dawa, katumia dawa, mwisho wa safari anakuja mtu anamwambia, unaujua mti fulani hivi unaitwa mchaichai? Eh, ndio najua. Najua vizuri sana. Chukua majani yake, chemsha, kunywa asubuhi kikombe kimoja, jioni kikombe, mchana kikombe kimoja na usiku kikombe kimoja. Fanya hivyo ndani ya wiki tatu. Mtu anakunywa mchaichai ndani ya wiki tatu, tatizo lake limeisha. Allahu musta'an. Anaanza kukumbuka, hivi kumbe dawa ilikuwa ni hii tu. Nimehangaika miaka na miaka na miaka, nimeshaenda kwa huyu, nishaenda kwa huyu, nishatumia gharama nyingi sana. Nyinyi ni mashahidi, ni wangapi wanatibiwa maradhi yao kwa njia rahisi sana mwisho wa safari? Si ni wengi? Allah alikuwa anapima subira yako tu basi katika yale matatizo. Ndio maana anaweza akaja mwingine akatumia hayo majani ya chai kwa tatizo hilo hilo na wala asifanyeje, asipone, kwa sababu amra Allah bado hajafanyaje, hajapata lengo lake pale kwa yule mtu. Kwa hiyo miongoni mwa dawa kubwa ya kumfanya mtu apone maradhi yake ni nini? Ni subira. Kwa nikiwa tunasoma hapa lazima ujue hichi kinahusika. Subira lazima, usiwe na haraka haraka katika kupona. Waqad shar'a, yaqul rahimahullah, waqad shar'a Allah subhanahu liibadihi ma yattaquna bihi sharra as-sihri qabla wuqu'ihi wa awdaha lahum subhanahu ma yu'aliju bihi ba'da wuqu'ihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi, akawekea wazi viumbe wake yale ambayo katika tiba ambayo watayatumia kujitibia maradhi ambayo yameshawapata. Kwa hiyo katika Qur'ani, katika dini ya Uislamu kuna tiba kama kango, kuna ngao za maradhi kabla ya mtu hajafanyaje, hajampata, lakini pia kuna tiba za maradhi ambayo tayari yameshawapata watu. Rahmatan minhu lahum, Hii ni kwa sababu ya rehma ya Allah kwa hawa viumbe wake, wa ihsanan minhu ilayhim, na Allah kuwafanyia wema hawa viumbe wake, wa itmaman li ni'matihi alayhim, na kuwatimizia neema yake juu yao. Wa fima yali bayanu lil ashiya'i allati yuttaqa biha khataru as-sihr qabla wuqu'ihi, na katika yanayofuata tutabainisha mambo ambayo yanatumika kama kinga ya kumkinga mtu na uchawi kabla haujampata. Wal ashiya'u allati yu'alaju biha ba'da wuqu'ihi, na mambo ambayo yanatumika kama tiba kwa mtu ambaye ameshapatwa na uchawi. Min al-umuri al-mubaha shar'an, katika tiba ambazo zinafaa kisheria. Ya kwanza, imma ayutaqa bihi khataru as-sihr qabla wuquihi, imma mtu atumie hizi tiba kama kinga ya uchawi kabla hujampata. Fa ahammu dhalika wa anfa'uhu huwa, lililokuwa bora zaidi ya hilo katika hayo na lililokuwa na manufaa zaidi, huwa takhallus huwa tahassun bil adhkari shar'iyya wad-da'awati wat-ta'awudhati al-ma'thura, ni mtu kujikinga na kufanya adhkari za kisheria na dua mbalimbali na kule kujiweka kujifanyia taawudh, kujiweka na kinga kupitia dua ambazo zimethibiti katika sheria ya Uislamu. Wa min dhalikum, miongoni mwa hizo, qira'atu ayatul kursi khalfa kulli salatin maktuba, ni kusoma ayatul kursi kila baada ya swala ya faradhi, baada al-adhkari al-mashru'a baada salam, baada ya kuwa mtu amesoma zile adhkari ambazo ni za kisheria baada ya nini? Ya salam. Unapotoa salamu unasemaje? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Baada unaendelea na kusoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kusema Allahumma la mani lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Nasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho. La hawla wala quwwata illa billah wala la hawla wala quwwata illa billah wala na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wal fadlu wa thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu din walau kariha al-kafirun. Ukimaliza hapo unasoma Kursi au unasoma sura tatu, Ikhlas, Falaq na Nas. Sawa? Ukimaliza unasoma Ayatul Kursi. Wazi? Kila baada ya nini? Ya swala. Isipokuwa kwenye swala ya baada ya alfajr na baada ya maghrib, hizi muawidhatan na Ikhlas utasoma tatu tatu. Lakini hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir utaisoma mara 10 katika baada ya swala maghrib na baada ya swala alfajr. Alafu Ayatul Kursi itakuwa ni mara moja. Swala zingine mara moja moja. Hii ni kila baada ya nini? Ya swala. Hii ni kinga ya uchawi na shari zote ambazo bado hazijakupata. Bado hazijakupata. Kisha akasema wa min dhalikum qira'atuha 'inda an-nawm, na miongoni mwa hizo pia ni mtu kuzisoma hizo aya, hiyo Ayatul Kursi, hizo adhkari kipindi mtu anataka kulala. Ayatul Kursi hiya a'zam ayatin fil Qur'an al-Karim. Na Ayatul Kursi ni aya iliyokuwa kubwa na tukufu zaidi katika Qur'an tukufu. Yani ayatu a'zam aya fil Qur'an Ayatul Kursi. Sawa? Naam. Wa hiya qawluhu subhanahu, na hii Ayatul Kursi ni kauli yake Allah aliposema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Maana hii aya ni mtu kwanza anasema, anashuhudia, anatoa shahada, Allahu la ilaha, Allah huyu Allah la ilaha illa hu, hakuna Allah, hakuna aabudiye kwa haki isipokuwa yeye, al-hayyul qayyum, ambaye ana uhai uliokamilika, hauingiwi na mapungufu, na anauelezea huu uhai kwa kusema al-hayyul qayyum, yani hai ambaye amekamilika, al-qayyum msimamizi ambaye hashindwi na kitu, la ta'khudhu sinatu wala nawm, inaelezea ukamilifu wa uhai wake. Sawa? La ta'khudhu sinatu wala nawm, hii inaelezea ukamilifu wa uhai wake na inaelezea ukamilifu wa usimamiaji wake. Ina maana akiwepo mlinzi anakusimamia wewe alafu anasinzia, inaashiria kwamba adui anaweza akamuingia kipindi anasinzia, si ndivyo? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni msimamizi wako, ina maana ana usimamizi na uhai ambao umekamilika, ambao hauingiwi na udhaifu. Haifiki siku akachoka akasinzia au akahitaji kupumzika, hiyo haipo. Ni uhai uliokamilika.
Kwa hiyo akasema la ta'khudhu sina. Sina ni usingizi wa kwanza, kipindi mtu anapoanza kusinzia. Sawa? Ni mtu usingizi unapokuwa unaanza kumchukua, anapata ile ladha ya kwanza kwanza, ile inaitwa sina, sinatun. Wala naum, an-naum ni usingizi wenyewe. Sasa mtu kalala kabisa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hachukuliwi na usingizi ule mwepesi wa mwanzo, wala hachukuliwi na usingizi mkubwa ambao unamlaza kabisa mtu. Kwa hiyo amekamilika. Wakati huo unasoma aya hii, inatakiwa unadhihirisha hizi maana ili ujue unayemuomba ni nani, ana uwezo kiasi gani, na kwamba hatoshindwa kukusimamia jambo lako ambalo umekusudia. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya kwake vyote vilivyopo mbinguni na vilivyoko ardhini, yeye ndio anaviendesha. Wazi? Yeye ndio anaviendesha. Kwa hiyo hakuna kitakachomshinda ukipeleka anapotaka yeye, hakipo. Kwa hiyo unamuomba ambaye ana uwezo wa kile ambacho unamuomba nacho. Man dha alladhi yashfa'u indahu, yani hakuna ambaye anaweza kufanya maombezi siku ya kiyama kwa Allah illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Yani hakuna mwenye uwezo wa kunufaisha wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi yake kama nafasi yake, mpaka apate idhini ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usije ukamwona shehe fulani au wali fulani anaweza kukunufaisha wewe mbele ya Allah, hana uwezo huu mpaka Allah amuidhinishe. Sawa? Illa biidhni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anafahamu mambo yaliyo mbele yao na yaliyoko nyuma yao, yatakayokuja baada na yaliyowapita, yote anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana unamwomba Allah akukinge na shari inayokuja na ilo akuondoshee shari ambayo imetangulia, na akukinge na shari ambayo inafanyaje, inakuja, kwa sababu anayajua yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anayajua yale ambayo yako mbele yao na yale yaliyoko nyuma yao. La yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, hakuna wanachokijua watu na viumbe wote walioko mbinguni na ardhini, chochote kile katika ilmu ya Allah. Yote hii haya unayoyaona hapa ni elimu ya nani? Ya Allah. Bali yeye ametupa kidogo kidogo sana. Mayahudi walienda kumpa mtihani Mtume, walikuwa wanapenda sana kumchallenge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakataka kumuuliza Mtume awaambie kwamba hivi roho ni kitu gani, yani awaelezee roho ni nini. Wazi? Allah Subhanahu wa ta'ala akasema yasalunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Hawa wanakuuliza wewe Mtume kuhusiana na roho, waambie roho ni jambo la Mola wangu. Hiyo ilmu ya roho hakuna anayejua. Na nyie wanadamu msiwe mna viherehere vya kutaka kujua mambo kama hayo ambayo ni makubwa, hali ya kuwa kiwango mlichonacho cha elimu hakiwaruhusu kufikia kujua roho. Hivi tunaelewana vizuri? Yaani ni sawa na kwamba mtoto wa nasari uanze kumfundisha hesabu za kujumlisha. Yaani aanze kukuuliza kwamba sijui 10 jumlisha 20 ni sawa sawa na ngapi, hali ya kuwa hata 1 jumlisha 2 afanyeje? Hajui vizuri. Hii hesabu inamfaa? Ndio watu hao Allah alikuwa anawajibu kwamba nyinyi mnaulizia roho. Hiyo roho nyinyi hamna hadhi kabisa nyinyi wanadamu kujua roho ni kitu gani na iko vipi. Hiyo hadhi hamna, sababu elimu mlionayo haiwapi, yani haiwapi nini ahliya ya kuweza kujua roho ni nini. Hamna elimu hiyo. Kwanza vilivyomo kwenye tumbo lenu vinavyoendelea wenyewe tu hamvijui, na vipo kwenye tumbo lenu. Yani kile kinachoendelea katika tumbo unapokula chakula kikaenda kikapokelewa, kikasagwa, kikachujwa, uchafu ukakaa huku, kikabadilika kikawa damu, kikatembea mwilini. Haya yote yanavyoendelea kwenye mwili wako wewe unajua? Au tu unasubiri tu umesikia haja inakubana unaenda chooni? Si unasubiri hivyo tu. Kinachoendelea huko unajua? Wewe unachokijua ni kile cha kufanya hapa. Umechukua ukaweka hapa, خلاص umeshamaliza. Kinachoendelea huko tumboni haujui. Haujui sasa hivi chakula kimefikia wapi, je kimeshasagwa, je kimefanyaje, sasa hivi kinakuwa ni damu, sasa kinabadilika, kina hivi na hivi na hivi. Kuna anayejua hayo? Yupo anayejua? Sasa hayo wenyewe hamyajui, alafu mtaka mjue roho. Kwa hiyo Allah akamwambia wama utitu min alilmi illa qalila, nyinyi hamjapewa katika elimu nyinyi wanadamu isipokuwa ni nini? Kidogo sana, kidogo sana. Kwa mwanadamu yote vile atakavyojua hana elimu isipokuwa ni kidogo sana. Katika lataif, yani katika mifano, kipindi nimepanda basi nilikuwa natoka Mwanza na kuja Kigoma, sawa? Tukavuka daraja lile la kati ya Mwanza na Kigoma, na Mwanza na nini sijui inaitwa Busisi, sikumbuki vizuri. Sasa kipindi tunavuka pale, kuna mtu alikuwa amekaa pembeni yangu hapo, nahisi ni Busisi Ewa, lile daraja lile ambalo limejengwa lile Magufuli. Kuna mtu amekaa pembeni yangu hapa anamueleza mwenzake. Lile jambo la daraja lile limemshughulisha sana, limemstaajabisha kweli. Yaani kuna daraja linapita juu ya maji. Sasa akawa anamwambia mwenzake kwamba kwa kweli unajua bana, mimi ninaona kuna baadhi ya mambo alikuwa Mungu mwenyewe ndio anatakiwa ashuke afanye yeye. Lakini Allah kuwaumba hawa wazungu ana maana kubwa sana. Yaani kawaumba hawa wazungu waje wafanye zile kazi ambazo yeye ndio angetakiwa ashuke aje afanyeje? Azifanye. Hivi kweli wewe unaweza ukaamini kwamba hapa tuko juu ya maji? Yaani tunapita katika daraja juu ya maji afu wala hauhisi. Mungu ana maana kubwa sana ya kuwaumba wazungu. Si mnaelewa anachokusudia? Sasa ile maneno nikayafikiria, mimi nikaa natafakari yale maneno yake sasa. Nikasema huyu kwanza si Muislamu kwanza. Sawa? Sasa hata nikianza kuzungumza naye namwanzia wapi? Naanzaje kuzungumza naye mpaka nimkinaishe kwamba haya unayozungumza wewe haiendani na nani? Na huyo unayemkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwamba lile daraja angetakiwa Allah mwenyewe ndio ashuke, aje afanyaje? Atengeneze. Ina maana hii ilikuwa ni kazi ya Mungu. Yaani kama yeye anaona kama vile nini? Ni miujiza hivi. Mwanadamu hawezi kufanya mambo kama yale bana. Kwani kama vile miujiza anaona hivyo. Sivyo eh? Lakini hivi kweli ile ni elimu kweli ya kusema kwamba Allah angetakiwa ashuke kweli kuifanya yeye kweli ile ya kutengeneza daraja? Kwanza wametumia muda gani wao kutengeneza ile daraja? Si muda mrefu sana. Na Allah anasema jambo lake, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ndio ashuke aje atengeneze daraja Allah shinde. Mbona unataka kumshushia Allah nafasi yake? Kwa hiyo alimuhimu hapa sisi tunaelezea nini? Uwezo wa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa aliposema wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, wanadamu hakuna wanachokijua chochote. Wala yuhituna bi shay'in, hakuna wanachokijua chochote min ilmihi, katika elimu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa bima shaa, isipokuwa kile anachokitaka yeye wakijue. Ndio maana alipokuwa hajataka watu wajue tumboni kunaendelea nini, watu hawajui mpaka leo na hawatojua. Alipokuwa hajataka watu wajue roho ni kitu gani, na mpaka leo mpaka kesho watu hawatojua roho ni nini. Tabaki kuamini tu kwamba kuna roho basi, si ndio? Lakini kuna anayejua roho, kuna anayejua inakaa wapi roho, kuna anayejua roho inafanyaje kazi, na ikitoka inatokaje, inaenda wapi, ikoje, nyeupe, nyeusi, ya blue, ikoje, yani iko vipi? Kuna anayejua elimu ya roho? Kuna mtu anayo? Hamna. Allah hajataka watu wajue. Kwa hiyo wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, na hawawezi kujua chochote katika elimu ya Allah isipokuwa kile atachotaka yeye watu wajue. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, na kiti chake Allah Subhanahu wa ta'ala ni kipana kiasi cha kwamba mbingu na ardhi vikiwekwa pale vinatosha. Kwa hiyo wewe iangalie mbingu na ukubwa wake, mbingu saba na ardhi saba, basi hizo vikichukuliwa vikawekwa kwenye kursi vinakaa katikati pale, kuashiria kwamba Allah yuko juu ya kursi. Sawa? Juu ya nini? Ya kursi. Sawa? Ina maana Allah ni mkubwa zaidi, ni mkubwa zaidi ya vikubwa, ni mkubwa zaidi ya vikubwa. Kwa hiyo lazima mtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala havimchoshi wala havimuelemei hivi vitu mbingu na ardhi, Wala kursi havimwelemei Allah katika kuvihifadhi. Yani mbingu na ardhi na ukubwa wake, Allah havimwelemei wala havimzidii kuvihifadhi na kuviendesha, havimzidii. Ni kama vile yani hakuna kitu kinachoendelea, yani Allah hakuna kitu kinamzidia. Kama vile mwanadamu majukumu yakiongezeka tu, akishakuwa na watoto wawili watatu anaanza kulalamika, mishughuliko, si ndivyo? Akiongeza mke wa pili, halas, mambo yanazidi kuwa mengi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye si hivyo. Rais ili afanye kazi anahitajia nini? Wasaidizi wengi sana sana. Yeye mwenyewe anaweza, lakini kuna mambo mengi yatamshinda huyu pamoja na usaidizi wote, lakini Allah hashindwi na chochote. Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yuko juu zaidi na ni mtukufu zaidi. Kwa hiyo nimetafsiri Ayat Kursi.